This is Rock City Podcast, man. The biggest, the baddest podcast in and out of the city, coming to you like a bomb. Rock City to the world.
Action.
Wagwan, wagwan, this is Rock City Podcast episode number 12. How you doing?
Number 12. Haya, I go by the name moja on the left hand side.
Ali Smalls Pandi right, standing in for S S K S K S K S K Doctorate.
Ndio tunaanza story na maandamano mazee.
Bana jo, kuna fuel hike bana jo, imeleta protests hapa hivi nje. It's crazy.
Monday madness.
On a Monday.
Na Monday.
On a Monday, man. Matatu Association wali nini, Matatu Owners Association jana ndo walibanjia wakasema jo kutakuwa na nini, kutakuwa na protests. Na pia leo wamebanja tena after protests zime nini, around 4, like 3-4 hours ago walibonga pia bado wakasema the protests are still gonna go on. So kuna ngori wase waendi mboka
But CS Wandanyi ameongea kuko Wajir. Sema leo usiku acha tuone kama hiyo meeting itafanyika ama ni juggling.
between the nini,
The CS, the PS and the Matatu Association, those guys.
but is it only affecting nini the matatu sector?
Wanataka venye leo kumeenda, wanataka matatu X sector, wanataka kila mtu akue kwenye strike.
Because one thing mi kitu moja najua, Kenya we are so dependent on oil as a source of revenue. Design yenye sasa mafuta ikipanda life yupanda, unaona kila kitu yupanda, yani yupanda tu nangatanga, hata ikipanda kila kitu pia inapanda man. Na imeleta noma juu sasa mpaka masti zimepanda. KPLC pia wameongeza stima na 4.4 shillings.
Zilipanda kitambo, ilipanda leo.
No, wamepandisha ilikuwa date 14 May, 4 days ago. Kuna msee mmoja amededi, kuna one confirmed death.
Wawili.
Ni Wambwekse.
Kuna moja ya Kiambu na Nax.
Oh yeah. Yeah, kwanza ya Nax iko na raw footage. Yeah, iko na footage bana jo. So anaskata hivi msee anapatikana ako down man.
Kitu imenishtua na historia ya maandamano ni hiyo story ya manze Kisumu hakuna strike.
Tuko ndani ya serikali bwana.
Yeah.
Kwa nini hakuna? Umeona huko hakuna strike? Ama huko wananunua mafuta pesa ngapi?
Inaonekana huko wanunua mafuta 100 na tujui.
Ama njoo karibu na UG labda.
Ama jua karibu na Uganda. Unajua Uganda wanachukua ngata huko
Wanavuka Uganda wanakuja na ngata yao.
Yeah.
Labda hivyo.
wanacheza kama wao. You know, but huko ndo peaceful place nimeona na huko Northeastern.
Na kitambo haikuwa hivyo.
Kitambo ilikuwa
Ilikuwa inaanziaga huko, ilikuwa inaanziaga huko jo.
Hao ndio walikuwa wa kwanza kurauka.
Ilikuwa kwanza leo Kibera kumekuwa na nini?
Hakuna
hakuna Kerugoya manze, for the first time ever participate.
watu wa participate.
It's crazy man.
Wameparticipate manze.
It's crazy. It's crazy bana.
You know, the table turns.
Lakini nadhani ni juu watu walikuwa wanaenda maandamano juu ya Raila, sio juu ya kitu kingine.
Walikuwa wanaendaga maandamano juu ya baba.
Si ati juu maisha ilikuwa ngumu.
Sisi ati ni life imepanda bana.
Juu sasa maisha ni ngumu
The baba effect.
Yeah.
zaidi na hawatokelezei.
Na watokelezei.
Yeah man. It's crazy, it's crazy. Mpaka unajua hadi UDA office imechomwa bana, Makueni. Kuna UDA office wase wameenda wametoch, wamevunja mavioo, wamevandalize bajo.
Usikii Meru, usikii wameenda Rubis. Kachukua gesi.
Magasi zimeenda.
Watu Meru wamesema wewe gas shilingi ngapi?
Eh?
Chukua. Tiki tiki. Meru amechangamka. Hadi nasikia Kite amesema Coca-Cola lazima tukunywe kwa wingi.
Manze.
Kitengela jo wameenda wamevunja jo nini depot bana.
Lakini nini manze, hakunanga peaceful demonstrations Kenya.
As in if it was hakuna, hakuwezi kuwa na peaceful demonstrations juu as you said by the ile time fulani kuna whole high nini, kuna very high rate of unemployment na ama youth ndo wanatoka nje wanaenda kuprotest bana.
Hakuna bana.
Huwezi sema ati pale hivyo kuna lutiwa na mimi sina kiroma mtaani, ile super jo inavunjwa jo, mimi jo najua pale hivyo naweza enda nipate kiroma ya leo hata for like weeks and shit. I would rather do that.
Form ni wana medi ayayayaya. Siloni ile siku.
Yeah.
Si ile base iko open. Hiyo ndo tuna target.
Unajua hii stuff unajua ina hurt mkulima mdogo juu Let's say for example for wase wenye wako employed pia bado pia si ati wanakasikizia pia bado juu taxes zinapanda, vitu zinapanda, na mwenye amekuandika kazi haongezi mshahara.
Jio ndo form na medi.
Unaona? So transport yako inapanda na yeye ana expect kuemboka 9 8 a.m. in the morning, you're supposed to be there ready for work. Doesn't give a damn utaendaje home, give a damn utakamaje mboka. Unacheki na ngata inapanda, ndio hizo protests ziko hapo hivyo nje. But ina come from a whole lot of factors. Yani kuna factors mingi ndo zinafanya hii ngata inapanda hivi sahi. Juu
Mi hata sina shida na ngata kupanda juu ngata imepanda world over. Lakini kwa nini waanze kuloot Coca-Cola ama waanze kuloot Rubis? Hao ndio
Ba,
hiyo monkey business mazee.
Man, business is very hard.
bana jo.
Like mbona unaumiza msemu? Si wote tunaumia. Sasa wewe unaumiza mtu mwingine juu ya nini?
Yani unajua inaonyesha to the global stage venye jo tuko na primitive way of dealing with things to a very high certain level of, yani tuko way behind in a certain level design.
Manze.
Tunafaa kukuwa sahii tunajua tunaweza enda tukae chini tupatane kwa meza tubonge, hata tupatane, let's have a consensus probably, hata kama ni hiyo CS wa energy ama ni finance ndo ameongeza nini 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 ama nini, tukam tupatane katikati. But do you know why I think hata the government inashindaga ikifanya hii stuff, like it doesn't give a damn kama ati mtasema nini ama nini, si tutaongeza ngata tukitaka kuongeza ngata, juu hakuna kitu mtachange, hakuna venye mtakaa chini ati tubonge. Nyi mnataka kwenda streets, mloot, do all of that. Haifai kustop business bana. Like leo kuna billions probably zimelost bana, which could have been made.
Yani mi cheki kama ni wasee wa mathri walikuwa na goma. Wangegoma peke yao.
Wache wase wa matri wagome, na wase wa nduthi,
Waache wasee wa nduthi na Uber waendelee. Au bado maybe hawajapata reason ya kugoma.
Manze. Jua soba nasikia muumia sana bana.
Unajua?
Hadi Nax. Hiyo road ya Nakuru.
Wase wafanywa mbaya,
Unagongo, unaendesha gari unaenda wapi?
Hata hapa Rongai. Rongai unashukishwa nduthi unaambiwa tembea. Wewe msee wa nduthi arudi kwenye ametoka.
Hata kama ni electric. Rudi nyumbani.
Mazee hata msee wa electric mwenye hata hajui mambo ya
Naambiwa
Bana jo, mse mwenye hata affectiwi na
mafuta.
unabeba je mtu, rudisho mtu atembee.
mafuta.
Waje hiyo ndio mimi shida niko nayo na hiyo style yao ya kudemonstrate, kwa sababu I mean watu wengine pia demonstrate, madaktari, mwalimu,
Ajue tuna strike.
Yeah.
lakini hawaambiangi kila, hawasimamishangi kila kitu ama wanaanza kuloot ma business.
Tokee ati yeah man.
Unajua hata businesses hazikuangi zimefungwa kama madaktari wanagoma, biashara zinaendelea kawaida kwa sababu unajua una deal na wase civilized.
Yeah.
Manze.
Unaona, lakini hii sekta ya matatu ni kama imejaa magoons tu.
Ni very casual to the level of, alafu tena ina regulation. Hakuna ati, yes, they have that body which they call the Matatu Owners Association. Na wako na hizo sacco zao.
Circles. Yeah.
Lakini hakuna regulation ati to the level of venye kama gava inaweza kama iseme si ndo tuna regulate stuff na tuna regulate to this level. Unaona? Hawa say wako like we run this shit how we run it, and hivyo ndo bado pia hiyo system tu yao tu imekuwa tu ikirun, so wataendelea tu hivyo tu kuirun hivyo.
Alafu mi hata sijui kwa nini matatu wanagoma.
Rowdiness nini,
Nani sisi ndio tunafaa kugoma?
si ndo tunafaa kugoma. Mimi ndo
Matatu kama wameafektiwa na mafuta waongeze hiyo bei yao ya fare tuone kwenye itafi. Sasa sisi ndio tujue kama tutapanda mathree ama tutatembea.
ama tutakanyagadi boka.
Sasa imepanda 20 to 50%. Hiyo ndio speculations wanasema.
Juu sasa una imagine a situation kwenye yani ati ngata imepanda inatu affect sisi wote, alafu wasee wa mathree wanafanya tusikaende mboka.
It's crazy, it's crazy. Yeah.
So hata hiyo siku hata ile mkate unaleteanga mtoi wako utapata.
Yeah,
Wallahi.
Unajua kwa sababu msee wa mathree anasema hauendi job, haupandi nduthi, haupandi Uber, hauendi na personal.
man. Yeah. Yeah.
Hiyo ni nini hiyo?
Crazy man. Me according to venye naona, we have a constitutional right to protest, we have a constitutional right to nini, to air out our views as a public, na pia bado hata tuko na right ya kuambia wase wenye wanaturepresent tuko hivyo kwa legislature na wapi na wapi na wapi, hii shit haigo right venye inafaa. Unacheki, and if they're not working for it, 2027 haiko mbali man.
Manze, miezi kadhaa tu hivi hivi.
2027 haiko mbali.
Bado mnaamini kura wake?
Eh?
Mnaamini kura ina wake, yani mnafikiria mta change vitu 2027?
I think me personally venye naona hapa kwa grassroots, MCA, MP, hapo tunaweza change.
That we can change.
Huko hivyo higher up sasa, hapo ndo kunaweza kuwa na kizungumkuti.
Huko haya hapo skini nilikuwa naona documentary ya Moi, The End of an Era.
Yeah.
Yaani hao wote niko naona kwa documentary except wenye wamekufa wawili watatu au wengine ndio wako in power.
Ndo wako in power sahi. Ndo wako in power sahi.
So tukisema wenyewe tunataka kuchuja nyokoko juu, itakuwa mwecheche na
Yeah.
Sasa alafu mnaenda kuvotia the same people.
ni jaba ingine.
Umepewa 200 hapo hivi, unaenda unapigia msee kura, man.
Sasa
Unajua that hiyo I add up, it doesn't really add up. Unacheki?
Hiyo 200 200 una paying for those 5 years hao wakikula. Haufai kuongea kwa sababu ulikula pesa yao na ukawavotia.
Man, man. Okay, unajua mi I think unajua hata wasee wengi wako kwa streets. Ndo maana nacheki wasee wengi tu wanaenda tu kuloot for no reason, because hata wasee wajui ni aje mafuta imepanda na ni kwa nini mafuta imepanda.
ipanda.
Unacheki? Because kuna vitu zile zimefanya mafuta ikapanda. Ukumbuke like a month ago pia bado kulikuwa na fuel hike. Right? Like a month ago kulikuwa na fuel hike. Alafu tena sasa kuna hii sasa hii yenye imekaa sasa, si ndio?
Year before walipandisha alafu wakashukisha.
Imekuwa 4 times. Kisha, yeah.
Wakashukisha, alafu tena sasa wamekuja na walishukisha to a certain tune, ikabaki 2.5 on top of whatever was already there. So 2.5, alafu tena wamekama wameongeza ngata sasa ina do, wamekama wameongeza ngata na around
46, 20 bob.
20, 24, 25, right? Shillings, eh? On top of the 2.5 shillings, two, nini, 2 shillings 50 cents yenye ilikuwa imebaki, si ndio? So ngata imepanda na close to 30 shillings, si ndio?
40, 45, 44.
Hii stuff ilikuja after ile nini inaitwaje ile
Africa Summit hiyo. Africa World Summit.
alafu kuna Africa Forward Summit, eh?
Yeah.
Alafu pia ukumbuke kuna ile ngata fulani ilikujaga hapa hivi, alafu ikasemekana isiuzwe, lakini hatuambiwi hiyo ngata ilienda wapi all of a sudden.
Kwanza hiyo time hiyo Africa Forward Summit venye walitreat CEO wa Total.
Wa Total ngata lazima ingepanda mos.
Ni kama huyu jamaa anatupunish bana.
Hata mimi nashuku, lakini bado wako na dili na France sasa Rubis Kenya.
Rubis bado ni wase wengine, yani Rubis ni ya France.
Bado wako na dili, bado
Akina Macron yani hawangefikiria waseme since mmetuhost vizuri sana yenyewe
wako na dili hapo.
Hakuna kitu kaa hiyo, man.
nyinyi mtakuwa cushioned kutoka hii rising price of fuel.
Unachiki sana, now that is the one thing that we don't understand with. Unajua tumekuwa very nini, big diplomatic prostitutes as Kenya. Design yenye tunaonaga tukiinvite mse fulani wa hii country fulani yenye ni big five ama G7 ama NATO ama nini big time, tutakuwa cushioned against vitu zenye zina happen globally. Na hakunanga kitu kama hiyo, man. Diplomacy doesn't work like that. Hawa wase watakuja wakupatie, watakuja kurushie mahindi, wakuachie do ya campaign. Juu ni do ya campaign huyu msee alikuwa anataka tu nini, according to how I see it. La, watakama wata implement policies zao kwenye. Unacheki hii ni neocolonialism, ni ukoloni mambo leo. Unacheki?
Damn right.
Yeah, ni ukoloni mambo leo. This is neocolonialism. Juu naonaga show fulani, kuna kuanga na show fulani ya Mutahi Ngunyi inaitwa Bad Samaritans, venye wanakuanga wametushow. Hawa wase walitoka after wametuachia, after wametucolonize wakaishia. Bado wakatuachia structures zenyewe. Wamekupea independence lakini wamekuachia structure yenye bado you're still fully dependent on them. Policies zenyu zinatoka kwao. Nini nini zina everything. So hawa wase wamekam Africa sasa, walikam kama mara kwanza tuliambiwa walikam kama missionaries, alafu wakakam ka explorers, alafu wakakuja kama colonizers. Saizi wanakam kama investors, bro.
Eidas.
Ati industry wanajitagaje, wanakam ku build industry yenyu and do this and do that and do this and do that. The deal between Rubis na Kenya Airways na nini na the French, it could work out, yes. So wanataka kutengeneza jet fuel. It's okay, it could work out. But acha nikwambie, Rubis is very successful. And if I was Rubis or the French government, I wouldn't want to attach myself with an airline like Kenya Airways, which makes so much losses. Unaona? Kuna a whole lot to gain hapo hivyo. Kuna wase tu fulani ma parties tu fulani wako in the darkness wanataka kugain a whole lot kutoka from your shit. Juu Kenya Airways, bro, we get it. Tuko tunakonga nini, tunakonga
Tuko number 6 Afrika mzima.
global, nini in Africa, eh?
Yeah. But you know, Kenya inabringi tuna Kenya we don't have the numbers. But if you had the numbers, tanga numbers mzuri, so the numbers problems, alafu si hatupandangi ndege tukienda nje.
Hatunanga turnover. Hatunanga turnover.
Sasa.
Tunapandanga nini?
Sasa huko unapandanga tu wanduthi
Ukienda nje.
Ah, hapana.
Utaenda Singapore.
Sasa mimi
Sasa unasema tukienda nje.
nilikuwa tu na ile rhetorical.
Nje ya nyumba.
Yani hiyo ndo kitu Wakenya
Oh.
Oh, yeah.
wamezoea kufanya, yani we tuna hizo numbers nzuri kama ya Addis Ababa. Ethiopian Airlines, which is the best.
Yeah, uje unacheki ni the same thing yenye tu tunasema. Unacheki wa Kenya, we don't have, ndo hiyo kwanza ndo shida yenye iko saa kwa leadership yetu. Ndo hata nakwambia hata saizi Rubis wakifanya deal na Kenya Airways na the French government, buda, hakuna patriotism to the level of niko hapa hivi, hii shit work for the people. Unacheki sasa, unacheki sisi wa Kenya, unataka kwenda China, bro, unajua kuna flight ya kwenda China sijui ya 85,000. Kenya Airways wanakulipisha around 160 something, double, like karibu double the price. Lakini I would rather take it cheap kuliko nipande. Unajua Ethiopians, buda, venye upandaga Ethiopian Airlines, bro, si ati ikuwagi kubahatisha, like they are patriotic to that shit. Brito wasa wanapanda British Airlines, Netherlands wasa wanapanda KLM, Qatar the same pia, Qatar the same pia wanapanda pia nini, wanapanda Qatar Airways, Turkish Airlines.
Yeah.
Like people are nini, wase wako nini, wako so patriotic to the level of I would rather nifanye na hii airline yetu ya country yangu, unaona, kuliko nikuwe na another cheap option, which ni sawa tu pia bado, which ni sawa, it's not a problem, ina depend na mfuko ya msee. But unacheki the level of patriotism that we would have, that we have, that enye hatuna,
Very low. Me, yeah, nakubaliana.
enye hatuna, unaget the level of patriotism that we don't have to kutufikisha hapo penye tunafaa. Hata sisi kama juu pia si ni stakeholders, unajua hiyo ndio kitu yenye sisi hatuonangi. Pia we are stakeholders bana, si ndo citizens wa hii country? We are the chief stakeholders of this country apparently.
Yeah.
Ndivyo tunakuwaga tumejiekaje, oh orezo, oh leaders, oh sijui nini nini nini, alafu sasa ndo tuna fall at the bottom of the food chain. Na hiyo nini, hiyo pyramid inafaa kuwa inverted. It's supposed to be an inverted nini, pyramid, juu sisi ndo tuna si ndo si, we are the people, power is to the people,
Yeah, but then kama unajua the werewolf story, unajua venye watu wanapenda kukontroliwa.
unaona? I don't think it's even about control, juu unachekika historia ya fuel na nini na nini. Unajua nimekam kudiscover, by the way, this is a new discovery. Mi nilikuwa dhani Kenya hatujai refine oil. Apparently Kenya used to refine oil. In 2013 tulistop refining oil. Unajua tulistop kurefine oil juu ya nini? Tulistop kurefine oil juu ati tulikam tukaona the Kenya Petroleum Refineries Limited, KPRL, ati ilikuwa ina run massive losses.
I know that thing.
Ati walikuwa na, so ati reasons zilikuwaga high operation costs na outdated tech, which nge update to technology, unacheki, which could have been done, unaona, instead of importing and depending on imports, unaona.
Yeah.
Ati wakasema the second reason was shift in import strategies. Ati oil marketers walikama wakadiscover it is cheaper to import, ndo maana wali abandon crude oil.
Yeah.
Na ati kukakuwa na private stakeholder exit. Ma stakeholders wenye walikuwaga private, ma private companies wenye walikuwa wameinvest walijitoa kwa biz, wakaanza kuimport pia hao.
Sasa unajua
Wakwe mabroka hapo.
Unajua tu
hapo ukisema hiyo story hapo inamaanisha the business community wa petroleum ndo waligeuza rieng juu walimedi sisi ndo tukichukua hiyo mafuta na tucheze ka sisi, bei itakuwa on our terms rather than tuache gava irefine hiyo shit, itakuwa the other way round.
Unajua hata unajua oil marketeers in the oil marketing companies in Kenya, tuseme kaa kina Rubis, Total, Shell, nini nini, bla bla bla. Hawa say we buy oil, si ndio? We buy oil. Saizi in Kenya we don't buy crude oil, we buy oil, we buy already refined fuel products, eh? Wana buy oil. Unajua refining crude oil already has a cost. Kuna tax ya refining. So on that cost ongeza tax ya kurefine. Haya, leta oil Kenya, kuna hiyo ferrying cost, si ndio? So bado inaongezeka tax tena juu ya hapo. Haya, hii oil ikikam iingie Kenya, Si inalipiwa custom duty juu border tax, eh?
Yep.
Inalipiwa custom duty, ongeza pia hiyo hapo.
Yep.
Haya, inalipiwa excise tax, fuel levy ni income mwenye anauza, so ataitishwa nini?
Fuel levy.
Ataitishwa income tax. Unacheki, on fuel ndo penye tunaambiwa road levy inatoka, tunaambiwa hii ndio inatengeneza rodi. Hiyo tax yenye tunatoa kwa ngata ndo tunatengeneza nayo rodi. Man, I think tungekuwa na marodi zingine deadly kila mahali, hatungekuwa tunakosa marodi.
Mi nataka go back to ile story yako. We Kenyans are not patriotic enough.
We're not patriotic enough. Ndo nakwambia we're not patriotic enough. It all stems from sisi wenyewe.
Juu hatuipendi hii Kenya yetu bwana. Juu kama kuna kitu master alituuliza hapo. Wachinku unajua ati walitutengenezea Kasarani, si ndio?
Yeah.
Sasa wamekuja kututengenezea Talanta how many years later?
Bro, like 40 years yeah.
40 years later. Alikuwa na swali. Hiyo time Kasarani ikitengenezwa kulikuwa na engineers, si ndio?
Kenya ni engineers.
Kenya kulikuwa nao.
Yeah.
Mbona hawakumedi walai? Juu kumekuwa na huu president kwa sasa amesema anataka kutengeneza 100 stadiums. Mimi nasema tu. Sasa si hao engineers wangekuwa na sumbu wangu president, huu president kwa manifesto yake anataka 100. Mbona kuna hao Kenya engineers wakuja sema hivi, sisi tunajua vile tunaweza tengeneza stadiums zingine mwechichi.
Unajua mimi nikamkonaje? Unajua
Ama road expressway.
unacheki tu hiyo on the same matter of patriotism. Ndo sasa tunakwanga tumefika place yenyewe hatusikizangi chenye hao wasee wanasema during the campaign trail, alafu we hold them to their word. Unajua nini? Unye alituambia atatengeneza a stadium in every county. Aliingia immediately after devolution ilianza kufanya kazi, si ndio?
The first.
Akaingia, he was the first president of devolution apparently.
Yeah.
Akaingia akatuambia atatengeneza 47 stadiums in every county, si ndio?
Yeah, which he never did.
Whatever he did was alienda akarefurbish tu stadiums kadhaa, kina Afraha Stadium haishagi, Afraha Stadium Nakuru haishagi, Bukhungu Stadium hiyo ndo at least walienda wakaeka mabati juu sijui nini nini nini, lakini ni dais moja tu hivi, place fulani tu moja, hata hakuna seats huku hivi kando, ni place unacheki.
Yeah. One wing. One wing.
I mean, we don't hold these people to their word. Unajua kama wewe sema umeingia sahii, you can impeach a governor, bro. Manifesto yako imetuambiaje? Imetuambia in 3 years nitakuwa nimefanya hivi hivi na hivi na hivi na hivi. I mean, these 5 years, unacheki?
Yeah.
Haifai si lazima ifike 5 years. Kama tujaona progress in like half of that time, kama tujaona hiyo progress, kunafaa kuwa na discussions za impeachment bana.
Two. Haraka upesi.
Unacheki, we don't hold these people to their word bana. Juu hawezi kujaga alafu tena bado itakam tena msee akuambiaje, "Oh, it's been only 5 years, singeweza nini kuimplement juu hiyo time ilikuwa kiasi, sasa nipeni another 5 years."
Vias.
Unacheki?
Alafu tusahau bado wanatudinya in policies. Juu hadi mimi kasa hii nilikuwa na midi kama kuko na ile clause ya China with the US deal. Ukituletea product zako tukufanyia hiyo the labor and shit, tuna study kitu umetuletea na
Yeah. Yeah, hiyo technology inabaki na sisi, yeah.
inabaki na sisi. Mbona hiyo hatuiapplyingi the other way round to the Chinese? Juu sisi tunatumianga kila mtu, tumetuambia sisi ni ma diplomat hoes.
Ah, bubu unajua hata by the way,
We know everybody, but then we're not using them.
hata si hivyo, mi hata according to
Hakuna clause yenye na make sure our people ama architects zetu wanaendelea kujenga vitu zingine noma.
yeah.
Lazima tuende tumedi. Kama hii SGR hii inaongeza sijui hadi Malaba. Hiyo kutengenezwa na wachinku shwali. Kwani wenye walitengeneza SGR ingine kwani walikuwa wamelala?
Unajua hata unajua hiyo inaleta the question of we are put in a position to think that Kenyans are so dumb that to learn from our say juu we can't just learn from them and do it ourselves.
You know. Hatuwezi learn.
Inatuweka kwa position yenye sasa sisi tuko yani kwa global stage tuko primitive as fuck. Yani hawa sasa watu angalia hivi wako like, "Buda, tunaweza kuja kwa hiyo country yenu tuwa bullshit, mfanye our bidding, alafu tena we'll just go and life goes on. Nyi mtabaki tu pale pale penye mlikuwa, si tutakuwa tumeimplement policies zetu na tutakuwa tumemove forward." And
Mi naona kufanya Kenya tu upenda ni kukula tu pesa ya haraka alafu afunge story.
ni the same thing na chenye ita happen hii 2027 elections. Me, I think
Yani kabla think of the long term, yani think Think about your children.
Man jo.
You know.
Man.
Juu hadi kama hii story kuna msee atasema story za tenders. Kuna Kenyan contractors wanapangwa tenders watijenge road ata take 20 years.
Yeah.
Na mchingo atapewa the same thing, ajenge with the half amount ama I do better.
But unajua what happens? Kitu yenye nilikam kucheki na tender zinakuanga nini? If China comes in to build, let's say a road ama a railway, unacheki inakuanga deni au wanakuanga wamekuja na do yao. Whatever happens with contractors hapo hivi Kenya, unapeagwa kama 50%. Unacheki, unapewa 50%, umefikisha contract mahali fulani, we mwenyewe unataka kudishi, mwenye amekupea contract anataka kudishi. Unacheki, CS anataka kudishi mwenye amerelease do. Juka hii do inatoka kwa CS of Finance, anataka kudishi. Kama ni road, Minister of Infrastructure anataka pia yeye kudishi. Juu sina release hiyo do ina release from Ministry of Finance inapelekwa kwa Ministry of Infrastructure, right? Huwa anataka kudishi. Msee mwenye ametoa hiyo do, msee wa procurement anataka kudishi. Unacheki, by the time gaji inakam inafika kwa contractor, contractor ni either hatamaliza contract ama atafanya kitu ingine substandard juu lazima saa tu amalize tu contract.
Unafaa kujua, tuseme kama kubidi story ya road, do you know that unafaa kukelea like a prior money?
Definitely you have to have your own money.
Susikie, unasikia, hiyo ni anga rule number 1, una bid with money, si ndio?
Yeah.
Sasa tuseme kama wewe ndo mwenye una bid alafu una bid ukimidi hii kitu inaniomosha, haiwezi kuomosha. Jadi biz ya tenda iko mashangi in 2 days, inakuwa mashanga in 6 months. Juu ulipangwi leo, unalipangwa after umedeliver goods and services, unaona?
Yes.
That's how tender works.
Hata si, lakini China pia hutumia pesa zake.
Bro, utumia do yao.
Sijakata wanatumianga do yao.
Utumia do yao.
Utumia do yao. Ndio maana nasema sasa kwetu sisi, si kwani bado tuko na hiyo.
Bro, umecheki hata ile story ya Wavinya Ndeti na ule msee fulani wa Machakos. Ni the same damn thing yenye imekuwa ikihappen buda. We tu deliverie mahali. Unaona, haikuwagi ati contractors ndio wako na shida most of the times. Unajua juu ya nini? Contractor akiharibu kazi hapa, buda, hiyo ni portfolio yake. Inaharibi. So the government's portfolio which is going to get soiled ni portfolio ya huyu contractor. Na huyu contractor, ukumbuke, the contractor most probably is not only working with government ama county governments or blah blah blah. Labda pia bado anafanya job na private entities. Private entities are no joke. Fanya hivi, portfolio yako iko aje? Imechafuka. Kuna rodi fulani ulikuwa ujenge Rongai haikuisha. Unacheki? Haikuwagi, mostly the problem is not stemmed kutoka kwa contractors. Problem inatokaga wapi? Kwa government.
Mi naona tenders, yani like us wanapeana hizo pet tenders waga wana favor wasee wao, yani like wapata huu CS wa roads and whatever
Wow. Yeah.
Yeah.
anatafuta wasee wake wenye watapatia hiyo tender ndio wakule pamo.
Yeah.
Kazi yake ni kuharakisha gava itoe hiyo pesa hata kama umefanya kazi shoddy.
So hiyo hapo ndo mimi nilikuwa nataka kuleta hiyo point ya hiyo ya patriotism.
Unacheki, alafu unajua tena
Nilikuwa tu nataka kuiring juu umesikia vile anasema. Najua wewe, inaitangwa aje hiyo shit. Unajua kuna gig inafanyika na uko kwa kampuni, sio unafaa kutafuta outsource msee mwingine. But sasa juu unajua gig inakam, unaita mtu wako. Sasa mnataka tena mgaanza kufinyana, kugawana. Huyu naye atafanya job yake, juu bado unamfinyilia, mpatie creative freedom ama ndio tunaweza sema.
lakini hands down, unachiki hands down, eh? On, like, and this is not off the record, eh? Unachiki, for example, kama mi tuseme mi ni Orezo. Kama mi ni Orezo, eh? Niko na nini contract infrastructure nataka kupatia msee. Na najua niko na bro yangu mwenye ni contractor mkali. Bro, mi ndampea.
Sasa hiyo ndio shida.
Sio ndo shida.
Wewe sasa hautapatia the most qualified.
Mi ndampea.
Utapea the most qualified.
Sasa unajua ni aje?
Unapatia mtu juu ni brother yako.
What if he's the most qualified?
That's a different nini.
Sasa
Lakini wewe reason umesema ni
Exactly, unaona?
nimesema juu ni brother yako.
juu ni brother yako.
Unachiki sitampatia ati for no just reason ati sasa juu wewe sasa wewe ni bro wangu, sasa nimekupatia, nimekusukumia mboka.
A bid competitively pamoja na wengine.
Abid.
Abid pia competitively na kwenyewe for real akona kampani yake iko up to par.
Abid. Yeah. Hivyo.
Nampea.
Kama atafanya kazi poa ni sawa, asipofanya kazi poa.
Alafu it's proven,
Yeah.
Ndampea, unacheki.
Hiyo ndo ngori
Lakini haifai kuwa reason unampea ni juu ni brother
Mtu
brother
yako.
ati juu ni brother yako, exactly, unaona hivyo hivyo ndo
yako.
Hiyo si ati kwa sababu ya hiyo.
nasema. But sasa unacheki ita circle back wapi? Hata kama mse alibid competitively, ita circle back to this is still nepotism. Wewe ulipatiana job kwa msee wenu.
Kwanza hata ifai, mi hata sidhani family members wa any msee yote, president ama msee yote ako executive, ati apatie family member tenda yoyote. Haifai.
If I, yeah.
Kwa sababu itakuwa unfair always.
Winnie Odinga ako Yala. That's how it is. That's how it is.
We know nepotism the problem.
No, we're pointing out the problem.
Yeah.
Unajua? Badala kupatia the most qualified people who will deliver.
Yeah.
Unajua? Unaangalia na brother yangu ama sister yangu ama uncle yangu si anaweza.
Ange. Ama anaweza sasa kwa hii field, si anaweza finya.
Alafu of course yeye atakupatia kickback.
Haya, sasa
Hiyo ndio point tunasema. Yaani
Na hiyo kwanza ita encourage us, brother yangu ndio president.
si unaniget? Ah, you know,
naweza dishi.
Naweza do a shoddy work
naweza dishi.
Yeah.
Naweza enda nichukue chuma ya Doshi, sitachukua chuma ya Devki.
tukule hiyo pesa.
Unaget?
But unachiki the real me personally, according to how I see it, nepotism inakuwaga shit imecreatiwa, inakuwaga imecreatiwa tu na man, yani kulimit wasee to the level of unachiki kama wewe uko qualified na wewe like unaweza fanya hii stuff, I should still overlook you. Unacheki? I should still overlook you. Hata afadhali juu unajua, let's say for example, unajua Kenyan contractors tunaambiwa ati they charge very expensive for kwanza most infrastructure jobs, eh? Ndio maana ati the government inaendanga kuwa outsource wapi? China na hizo makantri zingine. Unacheki? That's what we are told. That's what we are told. Nilikuwa nacheki budget ya umse anajenga mabridge Japan, Kenya fulani. Bro, budget zenye umse anatumia, kuna bridge alijenga, sijui ilikuwa inaitwa sijui aje hiyo bridge. Ilikuwa kwa hiyo documentary tu yake. Ukiweza evaluate hiyo bridge venye hiyo bridge si big. But unaona expressway iko very very close. Unaona budget ya expressway iko very very close na budget ya hii stuff ya hii bridge. Na hii bridge ni something, ni mega, yani ni mega project. Si road ati inapita tu juu. Unaona? Si road inazunguka tu city ati inapita juu, unajua? Ni shit deadly buda, yani ni shit inapita juu ya sijui imepita juu ya macliff fulani na kas juu ya aje, unaona? Like the kind of shit you see in movies, yani shit fulani deadly, yani do yenye imetumika hapa ni do mob, unajua? And ni worth it kutumika hiyo do juu it is a megalithic project, unacheki? Lakini si tunakaa tunajenga rodi tu yenye inapita juu, iko na mapillars tu, alafu tena iko na toll booths. Hakuna anything special in the expressway. I don't see anything special in the expressway for the real, like 100%. Because ile ndio ilitumika kujenga expressway, we could have had, walai tungekuwa na road zile zinatoka hiyo town, hiyo CBD kadhaa zile zimeexpandiwa. Ila Lang'ata Road kungekuwa na Ngong Road imeexpandiwa. Like we could have had major roads zinatoka hii town zile zingeserve purpose ya Nairobi better than a road yenye inakuliwa toll, inachukuliwa toll by a few people, a few nini, wase kiasi sana wa population ya Kenya ndo ya Nairobi ndo wanatumia expressway. Si kila msee, ni wase wanaenda West, wase wanatoka West wakienda Syokimau, wase wanaenda airport, nini nini, unaona that kind of shit. Tungekuwa na marodi mob sana zenye unacheki, tunakuwaga na very poor public spending.
Hiyo expressway kwanza ilijengewa UN staff. Ati in case Kanuke wana evacuate haraka kutoka West mpaka airport wafike in record time.
Mbio kutoka West wakitoka mpaka airport cheche
Hata ikuwa yetu. Sisi ni wakulipa tu.
bana jo.
Mi express mi najua tu for the businessmen, those who are willing to kufika kwenye mfuko.
Tunalipa watu wachache to benefit ka country yani.
Yeah. Unajua hata the biggest problem inakuanga hapa hivi na tenders na nini na nini na contracts na hizi vitu zenye tunafanya, tunashinda sisi ndo tuna complain, alafu sisi kama the masses ndo tunakuja tunalipia.
Sa
Gava ina verify do, lakini haitoi do. Unacheki? Juu kama kasa hii oil marketing company zote zilikuwa zishalipa tax yenye walikuwa wanafaa kulipa. Unacheki? Lakini unajua kuna do yenye gava inafaa kulipa 17 billion yenye iko owed to oil marketers yenye ni prior. Unacheki? This 17 billion, kuna 6.42 billion yenye iko verified haijalipwa. Kuna another 1.7 billion iko verified haijalipwa, iko pending. Alafu kuna sasa 9 billion yenye ina await verification. Unaona? Hakuna, unasikia apparently hakuna oil marketing company inaweza access oil kutoka KPC, Kenya Pipeline Company, Bila kulipa taxes upfront. So they already paid their taxes. Unacheki? Gava iko na deni yao. Gava ilipi deni. Ndio maana hata kuna oil shortage. Hawa wasee hawawezi buy oil in the magnitude yenye wanafaa wakibuy. Wasee wanasema bado the government of Kenya is allegedly hoarding fuel.
Kwani hiyo G2G deal ilikuwa nini?
Gangster to gangster. G2G is whatever happens with G2G ni sisi tunachukua oil yenyu, si mna mine oil, right? Tullow Oil walijitoa kwa hesabu, si ndio? Tukabaki ni Kenyan, the Kenyan government, si ndio? Tullow Oil kujitoa kwa hesabu ikakuwa sisi tunaenda tumeliaise na Saudi Arabia. Unacheki? Tumeliaise na Saudi Arabia in what sense? We are not refining our own oil. So tunatoa hii oil hapa, tunaenda tunaipeleka wapi? Saudi Arabia. You refine that oil for us, unacheki? Si mnatuletea, tunauzia oil marketers. Oil marketers sasa ndio watauzia consumers wenye ni sisi. Tunauzia oil marketers, alafu tunawalipa at a capped price. Unaona? Which is $50,000 per metric ton. Unacheki? Lakini hiyo ndio imefungulia wasee wanaenda wanawak na Gulf Energy huko hivyo chini ya maji because the government is just bringing oil from Saudi Arabia. Unaona? From Saudi Arabia mnaleta oil hapa hivi, oil yenye mmesha refine. Si tumetoa oil, crude oil hapa tumewapatia, mmeenda mmerefine, mnatuletea, mnatuuzia at a higher price. Hata hiyo price ikiwa capped. Juu hakuna venye utaniambia hii oil inapitaga mpaka through Nairobi, from Mombasa to Nairobi to Kampala, and the oil here is expensive than the oil in Kampala, while we tax the oil that goes to Kampala juu inapitia hapa. Unacheki?
Na hiyo ni swali huyu Orezo wa sahii aliuliza ule wa before.
Aliuliza Gaunye.
Kwa nini mafuta UG ni cheaper kuliko Kenya? Na saizi tukimuuliza hana jibu.
Aliuliza Gaunye. And apparently sisi ndo tulitengeneza the best deal.
Hana jibu.
Apparently sisi ndo tulitengeneza
We are very good at pointing fingers, but we don't have solutions.
ati apparently sisi ndo tulitengeneza the best deal. Unaona? Hiyo government to government. Ati sisi ndo tuko na the best deal in East and Central Africa. But sisi tunauza oil petrol 214. UG wanauza petrol 180.
Diesel sasa hata ndio noma kwa sababu diesel ndio ina run kila kitu.
Diesel kwanza sasa. Diesel ilikuja ikapita petrol ba.
Sasa sijaiona hiyo maisha yangu mimi.
Buda.
My whole life sijaiona diesel iko more expensive than petrol.
Than petrol.
Record high.
Sijui nani alipiga hiyo hesabu.
I don't think hata kuna, sijui hata kuna country iko hivyo yani.
Na Mbadi anasema history ni hadi June.
Sidhani.
Hata anasema itapanda zaidi.
Yeah, Mbadi amesema
So how is the government cushioning us?
Oh, nini?
Anasema ati wali reduce hizo matax zenye wanaekanga kwa hizo nini ma fuel levy na nini.
Hapana.
Ati it could have been higher. I mean, how is that cushioning us?
how?
Unajua hata apparently unachiki ile time yenye nini? Yenye oil prices zilikuwa zime nini? Zilikuwa zina fall. Was it 2024 but 2023? Kuna time oil prices 2022 oil prices zilifall, eh? Venye oil prices zilifall, gava ya Kenya iliongeza tax. Unacheki? We do the direct opposite of what the global nini.
Hii ujue pia gava yetu au wanga wana instructiwa na IMF na World Bank. Hao ndio hata sio sisi wenyewe
Sati nini?
Yeah.
ati Ruto tu yeye amka siku moja anasema anaongeza tax.
Yeah, World Bank.
Hizi ni vitu in consultation na hizi ma IMF, hizi ma World Bank ndio wanawaambia, hey, itabidi muongeze hiyo tax ndio uweze kulipa ile deni ya kwanza na tuweze kukupatia ingine.
But unajua sasa, unajua shida ya nini? Shida ya hii policy ya IMF ya venye msee anafaa kuclear debt yake as a nation inakuongelea uko na shimo hapa unataka kuziba, lakini sasa unachimba ile ndo unaziba hii. Unacheki? Because they tell you what they do, wanakuambia gaje. Unajua kaa Kenya kitu tumekuwa tukikosa for like, nilikuwa chiki kitu tumekuwa tukikosa for like 14 years ni subsidies. Subsidies, gava haifanyagi tax returns zozote za kurudishia mwananchi mkono. Unacheki? Tumelack subsidies for a very long time from farmers, from teachers, from nani, waseka wote. Unacheki? Salaries zinaendelea tu, zinaendelea zikishuka. Life inaendelea ikipanda. Unacheki chenye hawa wase wamekuwa wakido for the longest time ni tax imekuwa ikipanda on everything, on every commodity. Na tax, unajua the problem with Kenyan tax inakuwa nini? Inapandaga kwa basic needs.
Hakunaga country inakuwaga hivyo. Unajua tax ifai kupanda kwa food, ifai kupanda kwa education. Kuna vitu zenye zinafaa kustagnate. Hata kuna vitu zinafaa kuwa free ka health, unacheki. But sasa we keep adding tax on medicine, we're slapping tax on food, we're slapping tax on fuel, tax da. Karibu every year tangu Ruto ingie kumekuwa na tax hike. Karibu kila mwaka, every financial year kuna budget, ni finance bill.
Sio every lazima tupasa finance bill.
Yes, we pass a finance bill, yes, but do we have to pass a finance bill which enye I cushion nini? Hakuna venye na cushion.
Unajua saizi shida ya Kenya ni
Si lazima as finance bill is just like a budget for a whole year.
Hakuna venye na cushion nini. It's the budget.
Yeah. Ni venye tu inaitwanga finance bill.
Yes, it's the budget. Unajua inaitwa finance bill juu ya nini? Inaitwa finance bill juu inapelekwa parliament. It's still a bill, it's not law.
Yeah, but it's just the budget.
Na hapo ndio nilikuwa nakuja. Hii parliament ndio inafaa kutucushion, it's supposed to protect us the citizens.
It's not law. It's not law. Sasa wewe nimekuelect, wewe uende unirepresent.
Si ndio? Ama MP wanafanya hiyo kazi?
Ne.
Are they keeping the government in check?
No.
Ama hao wanafanya kitu yote Orezo amesema, unajua? Mafuta imepanda, Orezo ako sawa na hiyo, we'll support it. Na hao ndio watu tumeelect waende watu protect interest zetu huko hivyo bunge.
Unajua alafu exactly.
The people who are failing us are the parliamentarians.
The legislatures.
Legislatures ndio ma yes man.
Hao ndio mazona make hizi law zote, yani
Kwa
Unafikiriaje?
hao ndio wanafaa
policy.
Ndio maana nakwambia kila mwaka.
kutucushion. Lakini tuko na yes men
Yeah.
Yeah, tuko na yes man. You know
wenye wana kisasi ya executive.
Yeah.
hao wenye wana kiss ass. Sasa mimi nilikuwa nakataa hiyo point yako. Mimi nilikuwa nasema as in, juu ni policy lazima juu huwezi kani country lazima ukuwe na budget every year.
Ah, sijakataa.
Yeah.
Unajua ni kwa nini?
So in terms of policies,
Unajua ni kwa nini nimeita finance bill? Unajua ni kwa nini nimeita finance bill?
yeah.
Because hakuna, unajua finance, unajua before it becomes a bill, initially it is a budget which is drafted by the treasury nini, by the treasury board, na the ministry itself, si ndio?
You don't. Yeah. Yeah.
Wakisha draft hii stuff wanafaa kuipeleka wapi kwanza before iende hata parliament? Wanafaa kuipeleka kwa public scrutiny. Kunafaa kuwa na civic education. Waipeleke waambie wase tunataka hivi hivi, hizi ndio vitu zetu tunataka kuintroduce, hizi ndio vitu zetu tumereduce, hizi hivi ndio tutafanya. Unacheki? Aya, kitambo ilikuwa gaje? Tunasomanga budget, unajua tunasomanga budget sana sana May ama June. Unacheki? Immediately after nini gani? After holiday gani? Labor Day. Unacheki time ya Kibaki? Time ya Kibaki ilikuwa day ya Labor Day, mshajua vitu zinaenda most probably kuintroduciwa wapi? Kwa hiyo budget yenye inakuja. Unacheki? Hawa se kitu kwanza wafanyagi, hawapitishi kwa public scrutiny. Hakuna public participation kwa hiyo shit. Ukiitwa kwa hiyo public participation huwezi enda way out views zako honestly and sincerely venye unaifeel. Unacheki? Juu umepatiwa thao ndio ukuje ukae hapo. Si walikuwa hapa Siana, walikuwa Siana juzi, Mbadi alikuwa Siana akavalisha mayouth wa campus hapa wa COP, Nazarene bla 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 bla, akawavalisha ma t-shirts, akawapatia banners ati 2026 finance bill Gen Z tumekubali finance bill, akawapatia fake ID cards.
As in,
Sijui kama ulicheki.
na nicheki.
Na hiyo kwanza si ya legend, aliwapatia fake ID cards.
Yeah, it's true.
Awase walitokea na wewe unaitwa James Odhiambo, unajipata unaitwa James Mwangi. ID namba yenye si yako. They've already started showing us patterns of venye wataiba election. Haipitagi kwa, haifai kupita kwa parliament kabla ipite kwa public scrutiny.
Sasa si hapo ndo kucheza game. Juu unaona hiyo story unasema 1500. Hiyo inakuanga hiyo. Ni venye hadi in everything gava would do lazima public participate. Hivyo ndio inakuanga.
But is it really public participation?
Sasa si ni sawa, najua sifanyikangi hiyo venye inafaa kufanyika.
Yeah.
But unasikianga ile stuff inaitangwa sitting allowance ndio 15 so. Hadi unaona hizi vitu za mafilm, vitu za market. Ni venye haujuangi hiyo meeting iko wapi, inafanyika saa ngapi, ndio maana unalipangwa ukikuja hiyo fare nini nini kule. Una get? Hiyo inakuanga hadi iko kwa budget hiyo kupea wasee wakikuja tuongee nini nini. Hiyo siwezi kataa. Lakini
Sasa kulikuwa public participation kuingiza unadulterated petrol.
Yeah.
mimi
Sasa wali sneak in that shit into the system. Sasa tunapewa tunaweka mafuta kwa gari zetu, mafuta yenye iko na sulfur imepita limit.
Bro.
Itaharibu engine, itaharibu environment, itaharibu vitu mingi.
Wandayi alikuwa ametuambiaje ati ingata ikireleasiwa into the markets. Eh? Ikireleasiwa into the markets kutakuwa na price hike ya how much?
14 Kenyan shillings. Sawa? Ikiingia kwa pumps. Hiyo ilikuwa 24th April 2026. Sasa tuko 18th May 2026. Leo kuna protests za nini? Za price hike ya nini, juu oil imepanda, juu fuel imepanda. Which means hii ngata already iko in the market. Unacheki? Hii ngata already iko in the market. Hawa wase wanatuuzia ngata $198,000 per metric ton. Enye ni above, over and above ile 50,000 enye tumeweka kwa G2G. Kwa G2G si tumeweka ni 50,000 per metric ton. Lakini tunauziwa watu 198,000 per metric ton. Hawa wase wanaenda kumake 11.88 billion.
Hiyo ni Wandayi na watu wake.
Yeah, 11.88 billion. Ukicheki kama ungekuwa unatuuzia na hiyo 50,000, Unacheki hata abongi.
Ndio maana amenyamaza.
Alafu ma scapegoats ni nani? Wamechuja CEO wa EPRA na chairman wa KPS, wa Kenya Pipeline nini? Wa Kenya Pipeline Company.
The small fish wale
Yeah.
But leo wanafaa kubonga. Sasa tuone kama ni ukweli.
Sasa wanabonga na nani? Matatu. Wase wa matatu. Wase wa matatu. Does it
Apparently, sio kitu amesema leo. Juu leo alikuwa hiyo huko Northeastern. Juu alikuwa afanya nini huko?
Nikuulize, nyi wase wa matatu, are you the biggest losers kwa hii shit?
Not really.
Bro, you are the highest gainers kwa hii stuff. Juu nyi mnaweza pandisha tu ngata, mnaweza pandisha tu fare.
Fair.
Nyi mnaweza pandisha fare. Si hata ndo tunafaa kwa street bana. Si ndo tunafaa kwa street. Juu si ndo tu panda mat. Unajua ukipandisha ngata, ukipandisha gava imepandisha ngata, wewe pandisha fare. Mimi ndabaki hapa hivi ndo nikam ni decide ndaenda mboka na mguu ama ndapanda mat.
Ama nitabai baiskeli.
Amanda Babeski.
Ama ndabuy baiskeli or something of the sort.
Like,
Unacheki?
Si ati ufunge barabara sasa siwezi enda kazi, siwezi fanya chochote.
Mi si understand ati wanaenda kunegotiate na wase wa matatu wanaenda negotiate nao huko hivyo mkianza kuwachuja CBD ama sijui stories za graffiti and shit.
Kwanza sasa wasikai CBD hata.
Unacheki juu man, Kenyans you are so uncouth yani. Alafu tena ati ni sasa hizi ndo system zenye tumejiwekea sasa, hizi ndo ati tuko na circles. No, yani tuko yani primitive, tuko way behind in our ways yani.
Mi naweza sema manze hapo gava ilitufail kwa transport sector.
Hapo acha nikushow hiyo ku privatize transport sector ilikuwa way of the government absconding its responsibilities,
Walitufail. Walitufail.
Yeah.
Responsibility
inaipatia to the private sector, but ideally transport inafaa kukua under the government.
under the government.
Yeah.
Wana
Ndio hata mafuta ikipanda, gava inajua venye itacushion sisi raia, hatutalipa more kwa fare.
True. Yeah.
Unaona, vitu zingine zinaweza panda, lakini sitakosa kwenda job.
Your job eh.
Unajua
Kama sasa hivi tuko na hizi ma electric things tunajiassemblia huku.
sasa tuko nazo electric bus zimeandikwa made in Kenya, hata hazitumii
Rudisha.
Bana.
mafuta.
Rudisha KBS.
Asumika hata sasa unachikiwa wase wangekuwa unachikiwa wase, unajua wase hata kale leo kulikuwa na strike.
Utufandishe chwani hadi tao.
Wase wangeenda tu mboka bado. Juu kuna mabasi electric, kuna mauber electric, kuna masenke electric. Wase wangeenda tu kazi. Na hii ndio yenye tumelose leo juu wase wajaenda mboka on the real.
Lakini
Wase wajaenda mboka hata huku si tumeshinda na gunshots, tumeshinda tukisikia gunshots.
Huku Grongoni magunshots tu tunashinda tukisikia bana, kwa sababu sasa watu wametani kitu kutoka kwa matatu strike, sasa imeanza kukua maandamano,
uko ni matua tua tua hadi wavurugu strike.
Yeah, looting.
unajua imeanza looting, I mean na, ama
Vurugu. Ma u u a a a a a. Ma u u a a a.
ndio wamejaa tu, hata hiyo matatu sector au ni magoons tu wamejaa hapo.
Ni magoons. Kwanza cheki.
Sababu kwa nini mnagoma alafu mnaanza kuchapa watu wengine wenye wanaendelea job zao?
Wase wako mboka bana. Wase, kuna msee alikuwa anarauka leo anajua amedoze jana Sunday akijua mimi kesho nafaa kwenda mboka.
Yeah.
As the norm
Si ndio?
No.
allows me to.
Unajua matatu zopandisha fare zinajisikia.
Kama kumedrizzle hivi.
Wanasema mia mia, kukianza kunyesha kukianza kudrizzle 200.
Ukinyesha hivi 300.
Sasa sisi tunafaa kufanya nini? Pia sisi tu block barabara basi.
Duboba.
Hata si ndo tunafaa kuwa tukiblock barabara.
Sio ndio tunajaa hadi.
Sisi tunafaa tunakuwa tunajaa maza tucheze reverse psychology.
Hasa kuna hata hapo nilikuwa nilikuletea point hii game kuna venye What's not happening?
Me think in another world, eh? In another world inafaa kuwaje? Inafaa kuwa si hao wase wametokea street wanataka wase wasiende mboka juu ati ni hao ndo wanaandamana.
Yeah.
Na bro, it's not even affecting you directly. Unaweza pandisha tu fare. Sisi zinafaa sasa tutoke street sasa tuonyeshe no.
Hatulipi hizo fare. Hatuna hata hiyo pesa ya fare.
Hata si ati hatuna hata hiyo pesa ya fare. Si ati hata hatuna hiyo pesa ya fare. Tuchome hizo mat pia. Juu sasa because now it's becoming a problem. It's not you who are being affected directly. Wewe unaweza pandisha you are part, uko kwa hiyo supply chain.
Fare vile unataka.
Uko kwa hiyo, uko kwa hiyo Exactly.
And you're not the only means of transport, are you? You're not.
Exactly. And
I mean, we kama umeweka fare yako ikuwe 300, Uber inalipisha 1200 mpaka tao, tunaweza shikana watu wanne tulipe hiyo Uber.
Kuna mwingine 100.
Tulipe hiyo Uber. Lakini mkipata hiyo Uber mtaichoma kwa
Walai.
Mimi mkipata wasoma tu wakiona hiyo Uber wanaichoma.
Mtaichoma. Na sewa nduthi. Hii ni electric. Gonga hiyo gari.
Ai, ai, ai.
Wacheki, so hii system yani maze si ni ma tu yani tuna hata hatujui nini tunadu. We're just under the mercy of primitive goons.
Hatujui ni tunataka, man.
Hatujui.
Juu tuko tu like ni kaa tuko swayed. Tunatokea leo tutoke.
Unajua cheki, nika venye tulikuwa tunasema hapa earlier tuki have ile discussion fulani ya nini ya 2027.
Ni
Unacheki, as much as tunasema one term, si ndio? Most of the population inasema one term, si ndio? As much as tunasema one term, hatujui hata 2024 tukitokea streets tukienda maandamano, as much as wase walikuwa wanasema "Occupy State House, occupy Parliament, Ruto must go and blah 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 blah," bro, tungedo nini after Ruto angeenda?
You know. Nigga didn't know what they want. That what next?
What would have been the solution?
Sahii kumetokea story ingine ya dem alimwagiliwa acid juu alikuwa na tattoo ya Ruto.
Hivi
Tuta ameandika hapa tuta, alafu tena amechora Ruto hapa hivi.
Dem wa tutam.
amechora hivi.
Na hiyo story imeleta noma ingine, noma si noma.
Mwage.
Yaani mimi najiuliza kwa nini utattoo kwanza politician kwa mwili yako? Okay, ni mwili yako, unaweza fanya chenye unataka. Lakini what is going through, unataka attention yake? Unless unalipwa, sioni reason ya kwa nini unaweza weka tattoo ya politician kwa mwili yako. Hata anza na mtoto wako ama hata buda yako.
Bana, huyu madam hata hakuwa na tattoo prior, amechorwa tu tattoo ya Ruto all of a sudden.
Unajua? Sasa uko na tattoo ya Ruto, alafu wewe ndio unachomwa na acid. What a coincidence.
Wanaumiza watu wetu. Ni nini?
Sasa hiyo sasa ndio itakaa ikuwe sasa hiyo ndio itakuwa saa
Yani ndio utaanza kuwa like okay, sasa unaona ni manarratives.
Unacheki?
Mimi by the way naona hapa ni psychology tunaunganishwa.
Hapa si mchezo mbaya sana.
Nye, kastori tu kanatokea out of the blue. Nye, ati sijui hey.
Huyo dem kwa nini aliweka hiyo tattoo kwanza?
Tatu.
Hiyo ndio kitu mimi naweza taka kujua. Was she coerced to put the tattoo? Was she in her right mind? Kwa sababu mimi sielewi kwa nini unaweza kufanya kitu kama hiyo knowing very well itakuweka in danger venye politics ziko polarized saa hizi, ama if you change your mind later, unajua hiyo
Yeah.
Uko like
tattoo sasa utafanya nini nayo? You know what I mean? I mean, I don't think she was in her right mind to even put that tattoo on.
Yeah.
hiyo
I'm not saying whatever happened to her was justified.
Good.
it's not good, my opinion, it's not good.
I mean, I think that whoever the culprits should be brought to book.
It's not good.
Eh, unachomana
Yeah.
Wapelekwe koti na wafungwe milele, if you ask me.
milele
Lakini ile kitu imekuwa ikifanyika hii Kenya, kwa sababu hii story imecatch attention mpaka ya president ameitweet na akasema mazee, hatufai kwa country yenye haitolerate association na expression and you
Yeah,
ya msee
know
to that level,
mwingine.
na msemo mwingine.
Eh.
But looking back, mazee, the same government ndio imesuppress watu wakiexpress views zao against the government.
to the level of even it's so ironic, yani.
Unajua hata unakidnapiwa, wengine hawajaipatikana mpaka wa leo.
Yeah, abductions, nini
Mpaka leo,
Unajua
nini, yeah.
yeah.
saizi what is so special about ude mmoja huyu mwenye aliattackiwa akadedi, unfortunately, that even the president has to speak about it, at the CS Interior and the IG of police go to visit her with flowers, while other youth died, but we didn't see the same
Yeah. They died, bana. They died.
The same remorse, yeah.
unajua, hatukuwa the same remorse from those quarters, which makes it so suspect. Unajua, alafu saizi wana blame a certain quarter of politicians.
Yeah.
Unajua wanasema ni hawa wase ndio hawana tolerance ya any opposition.
Yeah.
You know what I mean?
Yeah.
Saizi we're getting into murky territory yenye somebody can, inaitangwa false flag yani. Msee fanya kitu ndio blame nini opponent wake.
Msee mwingine tu,
Nikaa mnabaitiwa tu ngenge.
Na sisi hatutaijua ni nani ndio alifanya hiyo shit.
Alafu sasa juu pia
Kama culprits wenye walifanya huo dem hiyo kitendo hawatashikwa, mi conclusion yangu itakuwa ilikuwa wase wa gava.
Planted.
ilikuwa tu wase wa gava.
Coined.
Mi according to me, hata afadhali msiane this is an extremist view, but me according to how I see it, ilikuwa tu ni wase wa gava walienda nini wakachoma huu madam, watafute story, watafute sympathy. This is all sympathy. This is all a game of sympathy.
Yeah, it's a game of sympathy.
Wafan that flame of intolerance, mbona wase watolerate watu wao?
Yeah.
Kwanza ujue dem alikuwa kabila fulani ambayo gava iko against saizi yani.
Kudemonize wase fulani.
Unajua ati hawa sasa watolerate watu wao ambao wako opposing view ya hii
Yeah.
Yeah.
story. Sasa By the way, ilikuwa ishaanza kufaniwa nao mabloggers wao online. Walikuwa ishaanza kufanyia story, hey, sasa kwa intolerant, why should you attack your political opponents? What happened to freedom of association and what not?
Really?
Unajua, alafu dem ana dedi. Wacheki.
Yes, sad.
Unajua after the CS amemtembelea, after nini imefanyika, dem anakuja na dedi.
Eh.
You can't convince me, man. You can't convince me. Watu wengi sana wako pro government. Sijaona kama wanachomwa na acid.
Hakuna msee anachomwa na nini, msee wako wa pro government ati
Mi sijaona wanani
Manze.
anachomwa na acid.
wako wengi.
Na ni wengi.
And they're annoying as hell.
Very annoying.
Unajua, lakini haujasikia kitu yote imewafanyikia. Kwa nini huyu dem mwenye aliyekata tu sasa ati ndio aatakiwe?
Yeah, true.
No, they are planting a seed of something, man.
Yeah.
Yeah. Kama hii story hatuoni hiyo suspect ama any case ikienda mbele. Planted thing.
Alafu unaweza imagine a president talking about that case ya huo demo alifanyiwa hivyo, ana ignore story ingine yote ya mafuta.
Manze.
Unajua, yenye hiyo mafuta ndio ilichoma huo dem.
Dem.
Cheki,
Alafu ako Abija.
umeona hili kuna hizi memes zenye zina trend sahi. Ati nini? Unajua mwizi anafaa kuchomwa na mafuta. Sasa Ruto akaamua tu kupandisha sasa.
Majawa mdongo na mafuta naipandisha.
Ndio asichomwe yeye mwenyewe.
So unajua mwizi anafaa kuchomwa na mafuta. Sasa mimi napandisha, nyie hamtaweza kubaia mafuta ya kunichoma.
Ya kunichoma.
Kenya is a
Man, we are just we ni kaa tuna hustle backwards. According to how I see it, we are progressing backwards. Tunafaa kuwa at a position. Kenya kwanza, Kenya man, this is Kenya man. We are supposed to be at a position where globally sahii tukibonga, tukishuta wase wananusa.
manze
But sasa tunabonga tu, tunabonga, yes, tunakam tuna host sijui 30, tuna host 30 heads of state hapa hivi Kenya, and then all of a sudden tuna price hike, alafu tena back to primitivity on the global stage.
stage.
Wanaicheki.
Kenya ni optics. Optics tu.
Ni optics, it's all ni igasm.
Inakaanga it looks good from the outside.
Ni igasm tu, ni igasm man.
Lakini huku chini kwa ground
Uingia kwa ground,
zinatembea ota. Ay, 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 utasare. Hii itakukumbusha we are a third world. Na I mean,
Which is very sad, man.
Ni very sad.
maze, ujue yani saizi siasa yetu ndio ina affect kila kitu yani.
Very sad.
Yeah, true.
Saizi wasee hata wakiongea juu ya mafuta inaanza kukua political kwa sababu
Hey.
Yeah.
siasa energy tayari washa politicize kila kitu. Yeah, it's our opponents who are wenye wanachocha vitu yani wakijaribu kufanya tunakaa vibaya.
Na ni shit inaonekana, ni shit inaonekana like tumekuwa.
You know what I mean? Kwa sababu yeye ni wa mrengo fulani, yeye ni wa two term. Unajua, mbeleni kwanza just a few years ago alikuwa on this other side na sisi
Side.
Yeah.
akikashifi gava. Kwa nini ameflip? Kwa sababu ameanza kupatiwa do, anaweka do kwa mfuko.
Hizo ma kickbacks nini nini.
Akisema two term anataka kuendelea kupewa hiyo do, hajali juu ya raia.
Yeah.
Hajali juu ya raia wa kawaida.
Mi kwanza kama nimecheki una let's say for example una kama Opiyo Wandayi.
The patriotism is off.
Opiyo Wandayi ameshinda out of the country for a long while since akuwe CS. Unajua jua nini? Yeye anaenda tu ana make ma deals na wasee nje. So kickbacks.
Siasa juu hata sweet oil ni nini, anafikiri hizi oil imewekwa sukari.
Man. No.
Wah.
No.
Ayo, wallahi, we're not patriotic enough.
Na ni hiyo kitu tulikuwa tunasema yani ile mazee unapatia msee fulani job juu ni msee wako,
Eh.
Juu ata
unajua, ama ni msee wa kwenu,
Ama ni mtu
protect interest zako.
ama ata protect interest zako.
unatambua zako, yeah.
Know what I mean?
Yeah.
Yeah man, which is unfortunate for Kenya mazee.
Very unfortunate.
It's very, very unfortunate, man. Me, bana jo, tujifikiririe man. Unajua kwanza mika nimecheki history ya Africa Forward juzi.
Mazee.
Backlash imeangukia Bien, Red Sun, nani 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 yake hawa senye waliperform. But on the real, mse anatafuta bag yake.
Yeah.
Mse anatafuta bag yake. Juu situation na ile economy yenye tunatoka bro, you have to get your own. Unajua, mi sina issue na hiyo. The issue of patriotism on their side, that's on them. They will have to deal with that. Kama msanii kama Bien sasa hivyo venye ulienda ukaperform and everything and everything and people said whatever they said and the way you dressed bro, alivaa Mobutu Sese Seko, alafu tena
Lakini pia Patrice Lumumba ashaiva hivyo.
it is a Congolese thing, ni a Congolese thing, ni a Central African thing. Hata Cameroon kuna wasee huva hivi.
Me, I cannot blame the artist at all.
Mi
Hata pia
Kuna msee alisema msanii ni kioo cha jamii.
juu
That's what our society is.
He was not the only Kenyan artist aliperform.
Ah, unajua hata si hivyo, unajua ni aje? Unachiki msanii ni kioo cha jamii, right?
Yeah.
Msanii ni kioo cha jamii. Si ati mimi kama msanii ufollow my lead ama ati ufollow moralities nini zile moral values zenye mimi ati ama principles zangu zenye ati na move na life. Inamaanisha I mirror what the society
Yes.
Yeah.
unacheki. So kama kuna njaa bro, unataka bag huko hivyo kwa
Yes.
Really?
street, pia mimi nataka bag yangu hapo on the
Bayango.
Na hakuna Mkenya angekata hiyo bag.
stage. Hakuna, hakuna,
Hakuna.
Hakuna, waache kukashifu hapa akina Bien.
hakuna, hakuna.
Ai,
Kama msanii mimi naweza imba anywhere. Ikuwe ni mazishi, ikuwe ni divorce party, ikuwe ni happy birthday, ikuwe whichever situation, I am a gun for hire.
yeah.
Are you paying me?
Yeah.
Yeah.
Are you paying me? Fika bei, mimi mazee nitakufanyia chenye unataka.
Ndio maana ucheki venye
This other stuff is a moral question.
Yeah. True.
And we don't have a moral high ground as Kenyans.
Yeah.
kila mse akona
Hakuna,
different way of viewing it.
Hakuna.
Kenyans were corrupt to the core.
What?
Man, we are
Unajua, yani sisi wote tuko na bei and we are cheap.
Hey.
very cheap.
Very cheap.
Na
Very, very cheap.
Very.
Kenya life mazee ni expensive and life is hard bana.
Life inaendelea ikipanda bana.
Hawezi niambia nikatae bag ati kwa sababu ya opinion zako politically.
Ai.
No man, I don't give a fuck about that. I did not go on stage and convince anybody ama coerce anybody to think in a certain way.
Yeah.
No.
I performed the songs that you all love.
Exactly,
Yeah.
It was an occasion.
yeah.
I was hired to sing.
To grace the occasion.
So mazi hiyo story ya cancel Bien, mi kwangu it falls dead flat on arrival. Bien did his job, you know?
Mimi kwanza mimi na upload juu yeye ndo alifunga show, man.
No, hata sivyo nikuulize sasa nani hata anaweza cancel Bien sahi?
Wow, damn. Ah, me haters.
Bro, Bien ana perform Afrofest jo nini ana perform na kina Ghana sijui nani akina bro, itakuwa deadly.
In a few.
I mean, unacheki ndio uone venye tuko box, unacheki design yenye tuko box to the level of sisi tunaona Bien.
Hadi manati. Oh. Ai. Akishine tunaona.
Hata sivyo sisi tunaona Bien alivaa kama Mobutu Sese Seko, tunaona Bien aliperform kwa Africa Forward, nini nini blah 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 blah, but we don't see that we welcomed an imperialist. Unacheki? But then that is not even a problem anymore.
Yeah.
Hatuangalii kama tuli welcome an imperialist hapa hivi. Si tunaona the speck, tunaona the smaller problem. The smaller problem is Ruto. The bigger problem was Emmanuel Macron. And whatever he's bringing to the table or whatever he's not bringing to the table.
Yeah. As Kenya, yani, why should we host an imperialist who's hurting our brothers in West Africa and the Sahel?
And hey, anachujua West Africa, anachujua West Africa, man, be deadly. The French are karibu every country in the West Africa saizi wenye walikuwa wamecoloniziwa na hizo countries za 1960s zilipata independence 1960, yeah.
The only just three ndo kukaa.
Hao wasee wamechuja huu msee bro. Wamechuja huu msee like yeah, I think the most recent,
Hataki kuonekana. Yeye anahostiwa Kenya na ako na guts mpaka za kusimama kwa hiyo forum na kuanza kusomea wasee.
but me personally, mi naona that was very good. Hao wasee kuna primitivity fulani pia aliona.
Hiyo kuweka hizo into place, mimi hata mimi nilipenda hapo, lakini I'm talking about the audacity.
Yeah, mimi vile love it.
Unajua the audacity, yani mazee, you are in a foreign country, hiyo si country yako.
Yeah. Bro.
Hata kuna president hapo, so unaambia nani? Unaambia mpaka president mazee behave.
I think hiyo ndio kitu alikuwa anadu. Hiyo ndio kitu alikuwa anadu. Ana alikuwa anaonyesha Ruto aje, alikuwa anaonyesha Ruto de you don't have control of this shit.
You don't have control you.
Alafu unachiki akaenda akasanitize ile day akienda akasemaje, the message that I will take to the French people is that the Kenyans love their president. No man, bro.
Na bado ndio sisi hao tunalamba marasa za wao watu.
You know, sisi ni ma diplomatic hoes.
Manze, Kenyans, we should do better now that we know better, man.
We should do better now that we know better.
Yeah.
Na unacheki mamode wa Kigoma ama madaktari wa Kigoma, we don't go to the streets.
Yeah. Manze, kwanza ya mamodi, unajua kama ya na madaktari.
Daktari.
Hatuendangi streets.
Daktari.
Hatuendangi streets.
Hata nangi street kuwasaidia kugoma. Sasa hii.
Hata sivyo unacheki hata mpaka saa hii shaifanyi. Lakini
Hatuko tu yuko.
watu wa matatu ndo wako kwa street saizi ati wameenda kuprotest. Wameenda kuprotest for something which doesn't even affect them directly. They could just up the price. Sisi ndo tutabaki tukiumia hapa hivi chini.
Eh.
Mimi sina gari.
Chai inasaidia your health.
Na kuna electric cars anyway.
Kuna electric cars, kuna masenke za nini.
The cars.
Si ati unaenda unachoma senke ya msee. Man, preserve peace. Tunaenda place fulani fragile yenye tunakoga on moja time tunaelekea time ya election.
Murky waters.
Yeah. Let's preserve peace. Let me tuko tu angalia bro, yeah, bro, yeah.
Love your neighbor. Love your neighbor. Love yourself as much as you love yourself.
And stay woke bana, stay woke.
Stay woke.
Stay woke man.
Hey, usikue sweet bana.
Stay woke.
Stay woke. Juu hii unrest yenye inaholdiwa hapa ni
Yeah. So
ya kutufanya tu tufikirie tu to get out of our element and thing, unajua?
with no further ado, just want to leave with that.
Bana jo.
Lakini manze, sio kufinya kidude.
Subscribe hapo hivyo Elevation Studios on every platform.
Finyo kidude. Everywhere.
Yeah, utanipata pale hivyo Ali Smalls Official on Instagram, Alibaba on Facebook.
Yeah, I go by the name Moje. Pale kwa mitandao utanipata kama XJ pale Instagram. Kwa kwingine tutafutane. Ama nikupe namba ya M-Pesa.
Yeah, bana, that was episode 12 bana jo.
Yeah.
Buy us a coffee, buy us a coffee hapa hivi juu.
Buy us a coffee.
Buy us a coffee, man.
Kuna kanamba fulani kanakuanga hapa.
Yeah. Buy us a coffee, bro.
Buy us a coffee, man.
Buy us a coffee. Man, it was good this episode. Hii episode imekuwa engagement moja deadly, man. Mimi nataka kuona next week tena bado. See you then.
Manze.
See you then. See you there, man.
One piece. Yeah. See you there.
Peace, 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 peace. One time.
Rock City mwewe.
Rock City Pod. One time.
Ni one time one two. Ama tutamtoa. You know,
Oh, si two time ni tutamtoa.
it's something. Ni kubaya.
Bro, one time, one time, one time. Rock City Podcast episode 12.
Yeah, kama kawa kama dawa.
Yeah.
Yeah.
This is Rock City Podcast, man. The biggest, the baddest podcast in and out of the city, coming to you like a bomb. Rock City to the